Pale Leaders Club, ni kweli?
Tetesi hizo naomba niwahakikishie ni za ukweli na zilithibitishwa na mtu wake wa karibu kabisa ambaye amekuwa akiishi naye kwa muda mrefu, kwa takriban labda miaka 8 au 9. Anaitwa Amani ambaye ni mdogo wake Cardi B. Jana tulikuwa tumekaa kama wanafamilia, moja ya vitu ambavyo vilijadiliwa ni pamoja na vitu ambavyo marehemu alikuwa akiviongelea, kwa sababu unajua ukisikia mtu anasema kwamba mimi nikifa sitaki nikazikwe Leaders au kupelekwa mwili wake Leaders kuagwa. Tukauliza sasa hii ilikuwaje kuwaje, kwa sababu unajua vitu kama hivyo unavipata kwa mtu ambaye anakuwa ni mgonjwa ambaye yuko kitandani, anaugulia taratibu, lakini yeye alikuwa ni katika stori zake tu za kawaida, au akiwa kwenye sherehe, kwenye masuala ya huzuni, kwenye nini, au kutokea msiba wote, anakuwa ana remind watu bana, tafadhali mimi nikifariki naomba msipeleke Leaders kwenda kuagwa. Kwa hiyo nikawa nimemhoji Amani kwamba kwa nini hakutaka. Jibu alilonipa alisema kwamba kwa sababu marehemu hakuwa anapenda mambo ya kujikweza kweza au mambo ya kukuzwa au mambo ya kupewa maua yake wakati anapokuwa amefariki. Sijui kama umenielewa. Yaani hajataka msiba wake uwe sehemu ya media, kila media kupigia kelele.
Naelewa wewe ni producer, lakini Pancho Latino alikuwa ni producer. Ukifuatilia historia kidogo ni kama mmeaso hivi mnalingana.
Kabisa.
Mahusiano yenu na Pancho yalikuwa vipi?
Pancho mara nyingi sana tulikuwa tunakutana naye kwenye mara nyingi sana tulikuwa tunakutana naye kwenye studio au kwenye events na vitu kama hivyo, na tunabadilishana mawazo mawili matatu, na kipindi Pancho anakuja as a producer wa Bongo Records, nafikiri na mimi pia tulikuwa katika same struggle, same hustle.